Afrika wale wale tu, sio bwana? Okay. Kwa hiyo baadaye hawa wakaita Tanganyika African National Union na hawa wakaita ASP, Afro Shirazi Party, sio bwana? Okay. Sasa Afro Shirazi Party haikupata kwa mfumo wa uchaguzi wa kikoloni, walikuwa Afro Shirazi Party ni wengi, lakini bungeni wachache, sio bwana?
Wachache.
Kwa hiyo walipofanya mapinduzi, kwa sababu wakaona huu mfumo wa uchaguzi ni wa kipuzi, sio bwana? Wakachukua dola na mara moja wakaona kwamba sisi na wale wa bara si ni wamoja. Kwa hiyo mzee Karume pale na wenzake wakaunganika na Tanganyika, tukatengeneza dola jipya, taifa jipya linaitwa Tanzania. Miaka tangu 64 mpaka leo.
Miaka 49 sasa.
Yani kuna Watanzania, yani ukoloni ulikaa hapa miaka kuanzia 19 Waingereza kwa mfano walikaa 9 mpaka 61, ni miaka mingapi hiyo? Karibu 30 na kitu, sio bwana? Okay. Sasa yani itakuwaje? Yani watu waliokaa muda huo muda tuliokuwa tunaita Tanganyika ni mdogo, sio bwana? Hata ukiongeza miaka 4 ile mpaka 64 ni miaka kama 41 sio ngapi, sio bwana? Sasa tumekuwa yani ili dola la Tanzania lipo, sio bwana? Utambulisho wa Tanzania, sio bwana? Okay. Ambayo yani ni Mzanzibari na Mtanzania, Mtanganyika, sio bwana?
Mtanganyika.
Okay. Sasa nachosema ni kwamba kiini cha muungano sio Nyerere
Wala Karume.
wala sio Karume, yani ni kujazia jazia kwenye kitu kilichokuwepo tu, sio bwana? Okay. Yani wafanyibiashara kutoka Zanzibar walikuwa wanazunguka humu na ndio wameunganisha, wameungania, ndio wametengeneza hiyo sasa, yani kitu kinacho Tanzania, sio bwana? Okay. Yani Nyerere na Karume wamebariki tu, wameboresha, wakaweka mfumo tu wa kusimamia hiki kitu, sio bwana? Kilichokuwa kimejikita kwenye biashara, kwenye kuimba mashairi pamoja, kwenye na tukitengeneza Afrika Mashariki tutakuwa tumekamilisha vizuri zaidi, sio bwana? Hasa Afrika Mashariki ikienda mpaka Kongo, kwa sababu kuna Kiswahili kule, sio bwana? Kwa hiyo yani kwa mara ya kwanza katika bara la Afrika tuna taifa lenye lugha. Nani vitaifa vya Afrika hivi havina lugha ndani. Kenya ina lugha gani? Tanganyika ina lugha gani? Zanzibar walau unaweza kusema ina Kiswahili, sio bwana?
Uko na Kiswahili.
Okay. Sasa lakini Tanganyika ina lugha gani? Kenya ina lugha gani? Uganda ina lugha gani? Sio bwana? Ndio maana wamebaranganyana tangu uhuru, Yaani tangu wakaa kidogo mpaka 71 pale, tangu ya Idi Amin akaja wanavurugana mpaka leo. Sio bwana? Okay, wanaishi kijeshi. Unaona bwana? Okay. Kenya ndio hivi. Yaani juzi hapo alipotengeneza katiba mpya iliyo bana bana huku rais asiwe na mamlaka yote, iweko teremsha madaraka chini, kuweko county council, nini, ndio walau walipoweka kwamba yani na kama ukishindwa kwenye uchaguzi bwana, hata tangazo rais mpaka wewe uende mahakamani. Akupa siku kadhaa tu, yani miezi, uende kabishane bishane, afu kama mahakama ikisema ndio tutarudia uchaguzi. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba yani kuvunja muungano ni kuvunja utaifa uliozaliwa, sio bwana? Okay. Ni kuvunja matumaini ya Afrika, sio bwana? Okay. Kwamba yani leo tuna Tanzania, lakini kesho unaweza kuwa na Afrika Mashariki, kesho kutwa unaweza kuwa Afrika Mashariki na Kati, huko baadaye tukawa serikali moja, jeshi moja, sarafu moja, Afrika nzima, sio bwana? Ambayo itakuwa ina uwezo wa kuweza kuleta maendeleo ya haraka kwa Watanzania wote, kwa Afrika wote, sio bwana? Okay. Leo hii watu tunagundua sijui vimafuta pale, vigesi pale. Hivi wewe makampuni yale ya kimataifa, wewe ukiwa unadili nayo mmoja mmoja, yaani kila kanchi kadogo aka kanashughulika, Tanganyika, Kenya kanahangaika na peke yake, na Uganda wanahangaika peke yake. Haya makampuni yatatunyonya. Lakini kama tunakaa hivi wana dola pana, sio bwana?
Kweli.
Okay, niwaambie makampuni yale, njoo hapa, unafanya hivi, unafanya hivi, unatupa hiki, watakubali. Lakini kama nyie mko mnashindana hapa, mnashindana yani Zanzibar wana mafuta yao, na nyie Tanganyika mna mafuta yenu, sijui na Uganda mna mafuta yenu, na Kenya sijui mna mafuta yenu, mtaliwa tu, mtadanganywa tu, yani mtapewa chini ya ambavyo mnaweza kupata kama mngekuwa mmeungana kitu kimoja. Alafu na uwekezaji, kwa mfano kwenye mareli, kwenye barabara, kwenye ndege, sio bwana? Kumbuka zamani tulikuwa tunaendesha ndege nzuri tu, sio bwana? Okay, sasa tukaua ile 77, sio bwana? Kwa hiyo sasa hivi ndio tunajikongoja kurudi tena huko. Sasa kitu kinaitwa Tanzania ukivunje uanze upya, yani useme yani Wazanzibari sasa hivi ukivunja hii dola ina Tanganyika, sio bwana?
Tanzania, sio ukaanzisha sijui Tanganyika, sio wataanza kuimbisha nyimbo za kufanya watu waseme mimi Mtanganyika, mimi Mtanganyika. Yaani ile kweli. Ndio maana nasema hii siku hii ya muungano itukumbushe kitu kimoja.
Mhm.
Mfumo wa muungano unaweza kubadilika. Mimi ukiniuliza sasa hivi nakubali kabisa tunahitaji kuwa na serikali inayoongozwa na waziri mkuu Zanzibar, serikali inayoongozwa na waziri mkuu Tanganyika, si ndio bwana? Okay. Na hiyo ni tunajitayarisha kuwa na serikali inayoongozwa na waziri mkuu Kenya, serikali inayoongozwa na waziri mkuu Uganda, serikali inayoongozwa na waziri mkuu Burundi, na tunakuwa na rais wetu mmoja Afrika Mashariki.
Uganda, Rwanda,
Na huyu rais anakuwa hana mamlaka haya tuliyofikiria. Rais wa sasa tutakuwa tunamfikiria kama anavyofikiriwa katika katiba ya Kenya sasa hivi, sio bwana? Okay. Kwamba kuna watu magavana walio chini yake kule, sio bwana? Okay. Kuna watu yani rais ni nembo, yani mahali ambapo mnakimbilia, huyu amenionea, alafu anasema wewe hebu jieleze vizuri, achana na hii, sio bwana. Kwa hiyo tunaenda nchi za wenzetu wameweka malkia sijui nini, Waingereza wale wameweka malkia, ndio kama msuluhishi wao, sio bwana? Okay. Lakini nchi nyingine wameweka rais. Kama Ujerumani kuna rais, lakini Ujerumani ile imegawanywa kwenye majimbo, sio bwana? Okay. Wale wanaendesha mambo yao. Waziri mkuu wa Ujerumani anafanya mambo fulani ambayo ni muhimu kiujerumani, lakini mambo ya kiuchumi mengi mengi yanafanyika huko chini, sio bwana? Okay. Ndio maana uchumi wao unakwenda, sio bwana? Okay. Kwa hiyo ukiweka rais wa Ujerumani ni mtu nembo tu, sio bwana? Yani, lakini ni mtu ambaye anaonyesha kielelezo cha utaifa wao, sio bwana? Okay. Kwa hiyo hata Tanzania tukiweka rais ambaye mamlaka yake ni ya nembo, yani anashughulika na ulinzi, sarafu na mambo ya polisi na usalama wa taifa, basi haya mambo mengine Zanzibar wajishughulike, yani wajishughulishe wenyewe, Tanganyika wajishughulishe wenyewe, lakini wanaongozwa na waziri mkuu na ambaye anaibuka bungeni kutokana na uwingi wa wabunge wake katika baraza linalohusika, baraza la wawakilishi wa Zanzibar, baraza la wawakilishi wa Tanganyika, mwenye wawakilishi wengi ndio yeye anayekuwa waziri mkuu.
achia watu wengine.
Na hakuna, hatufanyi uchaguzi wa kuzunguka nchi nzima wa kuendekeza miemuko juu ya Utanganyika, kwa sababu ukianza kuweka kuchaguliwa rais wa Tanganyika utazunguka nchi nzima unachochea Utanganyika, si ndio bwana? Okay, kama ambavyo tumeiona kwenye Zanzibar, si ndio bwana? Okay, sio bwana. Kwa hiyo hata na ukitaka kuendelea na utambulisho wa Tanzania, lakini ukaongeza nguvu za kuwa Mzanzibari, unajiendesha mambo yako, ukitaka kuingia IOC sawa, sema kama inakusaidia wewe, lakini utaifa ukabaki wa Tanzania. Hiyo itatusaidia sisi katika kuelekeza nguvu zetu huko mbele ya safari, kwamba Waafrika ni Waafrika ndio wanatuunganisha sisi, kwa sababu hata na huu uhuru tulio nao wa zaga hizo tunaoita Watanganyika au wa Zanzibar unatokana na Uafrika wetu. Yaani ukiondoa Uafrika, yani kuna kitu gani? Tanganyika ni kitu gani? Haina maana yoyote, si bwana? Yaani ukiondoa Uafrika wetu, kitu gani kinamweka pamoja Mkenya anayetoka Kisumu sijui Mjaruo na Mkenya anayetoka nani Nairobi pale sijui Mjaruo, sio bwana, au Kiambu, sio bwana, okay, kitu gani? Hamna. Yani ni ile tu kwamba ni Waafrika tu, sio bwana, okay. Na ndio maana wakati wa kipindi kile cha kupigania uhuru, haya hata na hii miemuko ya kujiheshimu sana, hii mipaka ya wakoloni haikuwepo. Ndio maana unamkuta watu Tanzania hapa, kuna watu walikuwa wanatoka Malawi walishiriki sana katika kupigania uhuru, sio bwana, okay. Baadaye ndio tukuja kugundua kwamba ni wa Malawi, sio bwana, kina Shaba sijui nani, sio bwana, yani hamna aliyekuwa anahangaika yani enzi hizo, sio bwana, okay. Ndio maana hapa unakuta kwamba yani enzi hizo wakina Tom Mboya walikuwa wanakuja hapa na sisi tunakwenda kwao na nini. Ndio maana unakuta hii Zanzibar walipokuwa wanatengeneza sijui Afro Shirazi Party kuzinduliwa kwake 57 ile, Nyerere alikuwepo. Unaona bwana, yani Nyerere alikuwepo kwa Zanzibar wakati wanaunganisha hiyo Zanzibar, yani chama cha Shirazi nani Shirazi Association na African Association kutengeneza Afro Shirazi Party. Kwa hiyo hapa watu yani Uafrika ndio ulikuwa unaunganisha. Na wakina Nkrumah ndio walisema yani Uafrika ndio unatuunganisha sisi. Ukiondoa kwenye Uafrika unaingia kwenye ujima, utaingia kwenye ukabila tu wa kijinga tu, sio bwana, okay, ambao huwezi kufika kokote katika dunia leo. Kwa hiyo huu siku hii ya muungano, ndugu mtangazaji, yani Watanzania waitumie kutafakari jinsi ya kunusuru Muungano huu kusudi tubaki na muungano. Maana yake ni utambulisho wa Tanzania, yaani kwamba mimi ni Mtanzania.